Na yeye vile vile alikuwa majeruhi, amepona, mwalimu kaanza kumpa nafasi. Kwa hiyo jambo jema wana Simba ni kwamba wasikilize ama wafuatilie kile ambacho viongozi wao tunawaambia, na tuache kusikiliza habari za mitandaoni, habari za kwenye maredio, habari za uzushi, kwa sababu vita ni kubwa na watu wengi hawapendi kuiona Simba ikiwa inafanya vizuri. Leo umeona tumeshinda mechi mbili dhidi ya huyu Fountain na mechi dhidi ya Dodoma Jiji. Kuanzia kesho kuna kauzushi utakasikia kanaibuka. Lengo sijui wazushi wako jikoni, sijui kapya, wazushi wako jikoni hivi sasa wanatafuta chokochoko za kuharibu amani ndani ya Simba.
Kapya au zamani.
Kwa hiyo ndani ya siku mbili hizi utasikia tu kuna jambo talizusha ili mradi kutengeneza hiyo pressure, na bahati iliyokuwa mbaya, wapo mashabiki wenzetu wa Simba ambao wanaibeba hiyo pressure, wanaamka nayo, wanaanza kufanya vurugu na klabu inakosa utulivu. Mimi niwaambie wana Simba, tupo kwenye nyakati za kimaamuzi, yaani mechi ambazo zimesalia ni mechi za kuamua ubingwa. Kwa hiyo tuwe watulivu na tuendelee kuipambania Simba yetu. Huu sio wakati wa kubebwa na propaganda na huu sio wakati wa kubebwa na uzushi. Mtu akija na uzushi wake mwambie asante, tumekusikia, tuna focus ubingwa.
Kwa hata la Kamara sio la kweli kuhusiana na Kamara.
Hili la Nabi kama I mean la goalkeeper Pin Kamara nao ni la uzushi.
Pin Pin Kamara kwamba mna
Kamara ni majeruhi na hilo linafahamika wazi, na atarejea kuitumikia Simba mwisho wa msimu, mwanzo wa msimu unaokuja. Na kwa sasa Kamara ni mchezaji wa Simba kama ilivyo kwa Wilson Nangu, kama ilivyo kwa Yakubu Suleiman, kama ilivyo kwa Hamza.
Hamza
Wote hawa ni majeruhi wa muda mrefu, wanaendelea kutibiwa na Simba Sports Club kwa sababu wana mkataba na Simba Sports Club. Mwisho wa msimu tunafanya tathmini ya wale majeruhi wetu, nani ametengemaa, nani yuko sawasawa, nani anarejea kazini, nani anabaki kuugua. Tunafanya maamuzi, tunakwenda mbele.
Semaji mwisho kabisa.
Semaji, kuna ile mechi ya Dodoma Jiji ya ligi ya mwisho, kuna watu walisema kwamba Libasse Gueye hawezi tena kufunga, ndo mara yake ya mwisho.
Naona mnagombania kuuliza.
Nimeona leo amefunga goli zuri sana hili. Semaji, unalizungumziaje pia?
Yeah, walisema hivyo watu kama Libasse Gueye hatofunga tena.
Wanasema hawezi. Yeah.
ameisha, ni machachari sio hatari.
Awe.
Itakuwa kuelewa, itakuwa mwezi mtukufu sio hii.
Watu wana roho mbaya. Libasse Gueye ni mchezaji mwenye kiwango kikubwa sana, na laiti kama kila pasi ambayo Libasse anaitoa kwa maana ya pasi ya goli ingekuwa inatumika kufunga, basi Libasse angekuwa na asisti nyingi kweli kweli. Libasse Gueye na Anicet Oura ndiyo alionifanya mimi nifikiria kwamba wakati mwingine tunaweza tukamhukumu mchezaji kwamba ana asisti chache na sio mchezaji mzuri, kumbe anatoa pasi nzuri lakini hazifanyeje, hazitumiki. Kwa hiyo Libasse Gueye ni katika hao wachezaji ambao wanafanya kazi ipasavyo, wanatoa pasi elekezi, lakini kwa bahati mbaya zinakosekana. Lakini leo ameonyesha kile ambacho yuko nacho na kuipigania Simba yao, na hatimaye tumekuwa na siku 10 za maana kweli kweli hapa Arusha ambazo zimesindikizwa na nyama choma. Jana ndugu zangu waandishi wa habari, mmekula nyama kwa kiasi kikubwa sana. Kuna ambaye hajashiba? Wewe hujashiba?
Jadu.
Hajala kabisa. Kwani hujala jana?
Alisema na allergy na mbuzi.
Kama unajua shida zako.
Hizo ni changamoto zake.
Hizo ni changamoto zako za kimaisha ambazo umechagua. Kwa sababu allergy kuna kuku, kuna kondoo.
Ila kwa kuna kuku pia
Unajua allergy ni umechagua wewe mwenyewe kitu fulani kikudhuru.
amejiwekea,
Umejiwekea. Allergy ni kujiendekeza.
ameikubali,
Umeikubali wewe, gonga nyama tu.
Oh, yeye amejiendekeza.
Mtajuana huko.
atajikuna mbele.
Mtajuana mbele ya safari. Una chakula mbuzi utakula nini mchana? Eti kuna yangu moja alagi pilau, nikasema wewe. Kwa hiyo tumemaliza shughuli zetu hapa Arusha na timu inaondoka usiku wa leo kurejea Dar es Salaam, na kesho tarehe 16 tutakuwa na mapumziko. Tarehe 17 tutarejea tena katika uwanja wa mazoezi, na siku hiyo hiyo ya tarehe 17 tutaondoka Dar es Salaam kuelekea Ruangwa kwenda kuwafuata Namungo katika mchezo wetu wa tarehe 19 ya mwezi huu wa 4 mwaka 2026.